Huenda umesikia siku ya wanawake duniani ikitajwa kwenye vyombo vya habari au kusikika kwa marafiki. Lakini umewahi kujiuliza ni kwa nini? Lini imeanza? Je, ni sherehe au ni maandamano? Na je, kuna siku kama hiyo ya kimataifa kwa wanaume? Nikusihi fuatana nami kusikiliza historia fupi ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Msimulizi wako kwa siku hii ya leo ni mimi Yasinta Mwana wa Lisu. Karibu uandamane nami mwanzo mpaka tamati. Kwa zaidi ya karne sasa, watu duniani wamekuwa wakisherehekea sikukuu hii, lakini wengi huwa wanajiuliza ilianza lini? Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mnamo mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kujidhihirisha na haki ya kupiga kura. Kilikuwa chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake mwaka mmoja baadaye. Wazo la kuwa ni siku ya kimataifa lilianzishwa na mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Clara Zetkin. Alipendekeza wazo hilo mnamo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko mjini Denmark. Kulikuwa na wanawake 100 hapo kutoka nchi 17 na walikubaliana kwa pamoja. Na kwa mara ya kwanza siku ya wanawake ilisherekewa mwaka 1911 katika nchi ya Australia, Denmark, Ujerumani pamoja na Switzerland. Sherehe ya 100 ilifanyika mwaka 2011. Hivyo mwaka huu 2020 ni sherehe ya 109 ya wanawake duniani. Tarehe 8 mwezi Machi, wazo la Clara Zetkin la siku ya kimataifa ya wanawake duniani halikuwa na tarehe maalum na haikuwa rasmi mpaka kipindi cha vita ya mwaka 1917 wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani na kufanyia kazi tatizo la upungufu wa chakula wakiimba amani na mkate. Siku 4 za mgomo zilifanya utawala wa Urusi kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Tarehe ambayo mgomo ulianza ulikuwa kwenye kalenda ya Julian ambayo ilikuwa ikitumika Urusi wakati huo. Ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa Februari. Siku hii katika kalenda ya Gregoria ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Machi. Na ndivyo ilivyopatikana kirahisi ikaitwa na ikapatikana tarehe 3 ya mwezi Machi, siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Na wengine huwa inawasumbua sana, huenda wakawa wanajiuliza na kufikiri kwa kina, na wakawa wanawaza huenda mpaka kwa sauti. Je, kuna siku ya kimataifa ya wanaume duniani? Ipo siku ya kitaifa duniani ya wanaume, na siku hii ni kila tarehe 19 Novemba, lakini iliazimishwa tangu miaka ya 90 na haitambuliwi na Umoja wa Mataifa. Watu huiadhimisha katika nchi zao zaidi ya nchi 60. Lengo la siku hii ni kutazama afya za wanaume na wavulana, kuimarisha mahusiano ya jinsia, usawa wa jinsia na kutathmini jinsia ya kiume kama watu wa mfano wa kuigwa. Kauli mbiu ya mwaka 2017 ilikuwa kuadhimisha wanaume na wavulana. Siku ya wanawake kimataifa inaadhimishwa kwa mfumo gani? Ni wazi kwamba kila nchi ina mfumo wa kuadhimisha siku ya wanawake kimataifa duniani. Siku ya kimataifa ya wanawake ni siku ya mapumziko katika nchi nyingi ikiwemo Urusi, ambapo mauzo ya maua huwa ni mara mbili zaidi ya wakati wa siku 3 au 4 kabla ya siku yenyewe, ambapo wanaume na wanawake huwapa maua wapendwa wao wa kike na wafanyakazi wenzao. Nchini China, wanawake wengi hufanya kazi nusu siku tarehe 8 Machi.
kama ilivyoshauriwa na baraza la nchi hiyo, ingawa waajiri si mara zote wanatekeleza utamaduni huo. Nchini Italia, siku ya kimataifa ya wanawake au La Festa della Donna inasherekewa kwa kupeana maua. Chanzo cha utamaduni huu hakifahamiki, lakini inaaminika ilianza Roma baada ya vita ya pili ya dunia. Nchini Marekani, mwezi Machi ni mwezi wa historia kwa wanawake. Rais hutambua kila mwaka na huthamini mafanikio ya wanawake wa Marekani. Kauli mbiu inayoendesha kampeni ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani mwaka huu 2020 ni usawa kwa usawa. Katika miaka michache iliyopita, wanaharakati wa kutetea haki za wanawake walipiga hatua kubwa. Mwezi Oktoba mwaka 2017, mamilioni ya wanawake walianza kampeni ya Me Too katika mitandao ya kijamii ili kupinga unyanyasaji na dhuluma za kingono. Mnamo mwaka 2018, kampeni ya Me Too ilipata umaarufu duniani, huku mataifa kama vile India, Ufaransa, China na Korea Kusini yakijiunga na kampeni hiyo kushinikiza mabadiliko. Nchini Marekani, wanawake walivunja rekodi katika uchafuzi wa katikati ya muhula. Mwaka jana utoaji mimba ulihalalisha Ireland Kaskazini, huku sheria inayodhibiti mavazi ya wanawake nchini Sudani ikifanyiwa mabadiliko. Ichi Foiko ambayo inaangazia usawa kwa pamoja, sote ni sehemu ya dunia moja. Mchango wetu wa kibinafsi, mtazamo, tabia na fikra zetu zinaweza kubadili jamii kwa ujumla. Kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko. Kwa pamoja kila mmoja wetu anaweza kuchangia upatikanaji wa usawa wa kijinsia. Asante na heri ya siku ya wanawake duniani inayofanyika kila tarehe 8 Machi kila mwaka. Mimi ni Yasinta Lisu wa Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.